Mkasema St. Mary's Hospital mtaleta pale pesa, mkatudanganya, mkatudanganya. Saa hii mnadanganya watu. Hatujaifanya harambee, tunaenda mtu kutoa mtu ameenda maternity ati ako na malaria, hatunamchangia pesa. Hatujaichangia mtu kwenda kutoa meno, hatujaichangia mtu pesa ati kichwa inamuuma. Sisi Wakenya ambao wako na shida ni mambo ya inpatient. Wale ambao wako na magonjwa, ameenda pale inpatient, ako na bill ya 100,000, 200,000. Hiyo ndio maneno ambayo wananchi wa Kenya walikuwa wanataka SHA ifanye iliweze kutatua, lakini SHA yenyu hii imekataa kufanya kazi. Ukienda hata na SHA katika hospitali private, hospitali za private zimekataa kwa sababu nyinyi mmeshindwa kupatiana pesa kwa mahospitali, na hii ndio inafanya watoto wetu wanapata wanatuacha. Mimi nataka niulize wewe na rais wa Kenya, msifikirie Wakenya hawa wajinga, wanaona na muda karibu inaisha. Akayibiranga kibulekea abantu bali.
Ndio sasa nimemaliza. Wazungu ujumbe, si ndio? Mwisho
Watu wana.